Hapa unauza sukari shilingi 3,200 kinyume cha sheria, kinyume cha utaratibu, kinyume cha maagizo ya serikali. Lakini pia hata nimeona hizi vifaa kinga vya korona navyo bei zako ziko juu ukilinganisha na bei ambayo inapaswa kuuzwa. Na Rais amezungumza kwamba wakati wa ugonjwa huu tusaidiane, kwa sababu sio muda wa kufanya biashara, ila ni kusaidiana, na ni wajibu kwetu sisi sote. Serikali inatekeleza wajibu wake, lakini pia kila mmoja anapaswa kutekeleza wajibu. Kwa hiyo hata hivi vifaa kinga vya korona bei zako ziko juu, na sukari nayo bei yako iko juu, na wewe ni mama yangu mzazi na umeikosea nchi yetu. Sasa
Sikiliza, ninaponunua siwezi kubeba kichwani, nachukua bajaji,
Mzima redio binti, tumsikie mama.
nachukua bajaji, nachukua bajaji. Na ninapokuja pia kuuza hivi hii mifuko tunawafungia, manake ile haipo kwenye paketi, unaona. Kwa hiyo ninapoweka huku hizi bahasha unakuta nimenunua shilingi 6,000. Ukigawanyisha mifuko 50 iliyopo, ukajumlisha pale kwenye sukari, ukaweka bajaji shilingi 4,000 mpaka 5,000. Unaona? Saa zingine unakuta nina mauzo ya kwenda kununua labda sukari. Sukari nimenunua 137,000. Mimi sijanunua hiyo 30 unayosema. Nimenunua kwa Lomburi jana huu mfuko kwa Lomburi.
Kwa nani?
Ndiko nilikonunua 237,000. Tugawanyishe kwa 50. Tuje tuweke mfuko. Nije niweke ile hela ya bajaji ya usafiri, alafu na kipakilisho. Je, nitarudisha ile hela? Alafu huku tena kuna kosti zile za kodi zote zinatakiwa zijiendeshe kwenye ule ule mfuko. Unaona? Haya, hii
Kwa hiyo unaona jambo sahihi ni wewe kupandisha bei.
sio sahihi, sio kwenda nje ya utaratibu.
Kwenda nje ya utaratibu. Lakini pili, kama mtu sikiliza mama, mtu akija anaomba sukari, unapaswa kumwambia bei ya serikali kwamba mimi sukari nauza shilingi 2000 na aidha 800 au 900 kulingana na yani sukari, serikali imekupa faida la shilingi 250 faida kwa kila kilo moja, faida ya shilingi 250.
Hivi vitu viko wazi. Ndio. Ati.
Kwa hiyo unaweza ukaamua kuuza kwa chini ya hiyo, aidha ukauza ukapata faida ya 200 au 250 au ukapata faida ya shilingi 100. Lakini mteja anapokuja kuulizia sukari, mwambie bei halisi iliyopo kwamba ni shilingi 2900. Sasa kama utahitaji kifungashio, bei yake ni hii, lakini gharama zako zote zile zimepigiwa hesabu hadi gharama za usafirishaji, kwa sababu tunaitoa ni hapa mjini. Umefanya makosa tayari.
Ndio kaka, naomba mnisamee.
Umenisikia mama?
Ila naombeni mnisamee.
Umeshafanya makosa. Mimi mwanao mkuu wa wilaya, umeshafanya makosa dhidi ya serikali, dhidi ya jamhuri. Kwa umri wako sitakukamata sasa hivi, ila nitaomba Jumatatu ufike ofisini kwangu. Sawa sawa? Uandike jina lako hapa na namba, kwa sababu hata sukari tumechukua kwako hapa na risiti hutoi. Hilo ni jambo jingine. Sawa? Kwa sababu ya umri wako tu, kwa heshima naona inahitaji tukupe elimu na mambo mengine.
Risiti
Sasa watu wanaosimamia sheria watachukua hatua, lakini tutajadiliana Jumatatu tuweze kuona, kwa sababu Dodoma hatuna upungufu wa sukari, ila nyinyi mnaoenda kununua kule, wanaouza jumla wanauza kwa bei nzuri sana, ambayo ni kwa maelekezo kabisa ya serikali. Lakini huku chini ambao mna maduka moja mmoja mmoja mmoja, ndio zinapandishwa bei. Imefika 3200, kuna maeneo ni shilingi 4000, kuna maeneo sukari kilo moja shilingi 5000. Sasa sio sawa hii, wananchi wa kawaida wanaumia. Kwa hiyo lazima tukubaliane, tuweke utaratibu.
mimi naomba, yani mpaka
Na mkigoma, mkisema hamtachukua sukari na maeneo maduka mengine wauze, tukiikosa manake mnafanya kosa.
hapana, mimi siwezi kuacha kwa sababu nilikosa siku mbili, mpishano wa watu kutaka sukari ukawa ni mwingi, yani mpaka unaona kwamba ngoja nichukue, lakini sasa itabidi niuze hivyo hivyo.
Wewe mama uza kwa bei, mbona faida ipo 250 mama haitoshi. Lakini pia ukinunua sukari unanunua kilo moja, kwa mfano kilo 50.
Inatosha. Lakini uendeshaji, mkuu wa wilaya, ni uendeshaji, gharama ni kubwa,
Uendeshaji gani?
si kama hivi ninavyokuambia bajaji.
Sio kwamba wote tuna usafiri. Mimi nitakuja.
Sawa.
Ila uendeshaji uko wazi, sio kwamba serikali haijui. Hivi vitu viko wazi kwenye jamii, maana tunajiishi.